Mtaa wa Eastleigh, kaunti ya Nairobi, sasa inataka wachunguzi kuzidisha msako wa msichana wao aliyetekwa nyara na watu wasiojulikana Jumanne wiki hii. Hafsa Mohamed anaripotiwa kutoweka akiwa ameandamana na rafikiye anayefahamika kama Hafsa Abdul mwendo wa saa 11 jioni baada ya kufunga biashara katika soko la Kamukunji. Na kama anavyotuarifu David Muthoka, uchunguzi umezidi kushika kasi wa kusaka waliowateka nyara Hafsa Mohamed na rafikiye.
Kwa siku mbili sasa, familia ya Hafsa Mohamed, mkazi wa eneo la Eastleigh, kaunti ya Nairobi, na mwenye umri wa miaka 23, haijapata amani kufuatia kutoweka kwa mwanao. Hafsa anaripotiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana Jumanne alasiri baada yake kuondoka kazini kwake katika soko la Kamukunji jijini Nairobi akiwa ameandamana na rafikiye anayetambuliwa kama Hafsa Abdul Wahab. Kulingana na walioshuhudia Hafsa Mohamed na mwenzake wakiondoka, wawili hao wanadaiwa kama waliokuwa wakielekea katika mtaa wa Kayole ambapo rafikiye Hafsa Mohamed anamiliki duka la matunda. Endapo walifika mtaani Kayole, kimesalia kitendawili kinachosubiriwa kuteguliwa na wachunguzi kwa sasa. Jinamizi zaidi, hata hivyo, lilibisha hodi haswa kwa familia ya Hafsa Mohamed hiyo jana, wakati waliomteka nyara walimwamuru dadaye Hafsa kuwapa shilingi milioni 4 ili kumwachilia huru Hafsa.
Ongea na lugha ya Kiswahili.
Amri hiyo iliambatana na video hii ya kipekee inayomwonyesha Hafsa akiwa amejeruhiwa vibaya usoni na kufungwa mikononi na miguuni. Lakini licha ya familia kufanya juu chini kumnusuru jamaa yao na baadaye kuripoti kisa cha kutoweka kwake katika vituo vya polisi vya Buruburu na Kayole kwa zaidi ya saa 24, haijafua dafu. Wanaoaminika kumteka nyara hawajulikani walipo baada ya kutoweka, saa chache baada ya kutuma video hii na kuiacha familia ya Hafsa kwenye njia panda. Matumaini ya familia hii kumpata jamaa yao akiwa hai yakizidi kufifia kila dakika inapokatika. Macho yote sasa yameelekezewa wachunguzi, haswa katika kitengo cha DCI mtaani Kayole, wanaotumia mawasiliano ya simu kati ya familia ya Hafsa Mohamed na walioteka nyara mwanao kusaka wahusika wakuu. Huku sasa dira ya uchunguzi ikiangazia nyayo za wawili hawa kabla ya kutoweka kwao, wachunguzi wa DCI eneo la Buruburu hapa Kayole na Nairobi wameungana kutegua kitendawili cha kupotea kwa kutekwa nyara kwa wasichana hawa. David Muthoka, TV47, nikiwa katika eneo la Kayole, Nairobi.